Taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa kwamba Marekani imewalenga Islamic State nchini Iraki na takriban 15 wameuawa. Marekani imesema kuwa vikosi vyake vya kijeshi nchini Iraki vimewaua wanachama 15 wa Islamic State IS katika operesheni ya pamoja na vikosi vya usalama vya Iraki iliyolenga uongozi wa kundi hilo la wanamgambo. Kamandi kuu ya Marekani ilisema kwamba imefanya operesheni hiyo ya pamoja magharibi mwa Iraki mapema siku ya jana. Wanajeshi wa Marekani pamoja na wa Iraki walikutana na wanachama wa IS wakiwa na silaha nyingi, maguruneti pamoja na mikanda ya kujitoa muhanga. Katika taarifa hiyo wanasema wakati huo huo, vyombo vya habari vya Marekani vimewanukuu maafisa wa ulinzi wa Marekani wakisema kuwa wanajeshi 7 wa Marekani wamejeruhiwa. Kiongozi huyo hajatoa maoni yoyote kuhusu sakata hilo. Wakati huo huo, tunaambiwa jeshi la Iraq limesema katika taarifa yake ya awali kwamba mashambulizi ya anga yalilenga maficho yao, ikifuatiwa na operesheni ya anga katika eneo la jangwa pamoja na mapango nchini humo. Maficho yote, silaha pamoja na vifaa vyao vimeharibiwa, mikanda ya vilipuzi ilipuliwa kwa usalama, na hati muhimu, makaratasi pamoja na utambulisho pamoja na vifaa vya mawasiliano vilitawaliwa. Jeshi hilo limesema kwamba limelenga uongozi wa IS katika juhudi za kuvuruga na kupunguza makali uwezo wa kundi hilo katika kupanga na kushambulia Marekani, wa Iraki pamoja na washirika ndani pamoja na nje na maeneo hayo. Kuna takriban wanajeshi 2500 wa Marekani nchini Iraki kwa sasa, ingawa wamesalia huko kwa ajili ya kushauri na kusaidia tangu jeshi la Marekani lilipotangaza kumaliza kwa shughuli zake nchini humo mnamo mwezi Disemba mwaka wa 2021.